Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea katika hadith Sahih Muslim, laisa fil jannati a'zab, hakuna mtu asiyekuwa na mwenza wake peponi. Adam alayhi salam alipewa Hawa, na kila atakayeingia peponi atapewa mwenza wake. Ni mwenza gani huyo? Inategemea. Allah anasema katika Quran al-Karim, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Kwa hiyo kwanza kabisa wale ambao walikuwa wameoana duniani wataingia peponi pamoja. Na maulama wamesema mahusiano ya mwanzo aliyoyajalia Allah duniani baina ya wanadamu ni mahusiano ya Adam alayhi salam na Bibi Hawa, na baadaye ndiyo yakaja mahusiano baina ya mzazi na mtoto. Na Ibn Kathir alieleza na kusema kuwa kuna uwezekano kuwa pengine kuna mtu ulimpenda duniani lakini hukuweza kufunga naye ndoa kwa sababu yoyote ile, basi ukiingia peponi kuna uwezekano wa kuozeshwa mtu huyo. Na pia alisema kuwa kuna uwezekano akawa ni mwenza wa peponi mtu ambaye hakuwahi kuwa duniani wala hamjawahi kukutana, kwa hiyo ni mwenza wa peponi kwa ajili yako. Na dada zetu kila wakati wanauliza, tunasikia kuwa peponi kuna huru la ain kwa ajili ya wanaume, na sisi je? Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulifahamu kuwa hakuna haramu peponi. Chochote utakachokitamani kile utakipata. Hakuna kitu ambacho hakiruhusiwi peponi. Chochote kitakachopenda roho yako utakipata. Imam Ibn Hajar anasema ala sabili al-aghlab, miongoni mwa vile vilivyokuwa vya kawaida na vinavyojulikana. Kwa hiyo hakuna makatazo yote peponi. Lakini maudhui ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote atakayekuwa hana mwenza wake peponi, kama Nabii Adam alaihi salam alivyokuwa hakuachwa mpweke bila ya kuwa na mwenza peponi. Lakini tuchukulie mfano umeingia peponi na mwenza wako. Kuna baadhi ya watu utasikia wakisema, kama nikiingia peponi na mke wangu basi hiyo siyo pepo, au kama nitaingia peponi na mume wangu yupo basi hiyo siyo pepo. Bora nibadilishe pepo au nibadilishe mume au mke peponi. Hili jambo la kwanza ambalo natakiwa tulijue kuwa tukishaingia peponi, birahmatika ya Rab, hakutakuwa tena na chuki, wivu au dhana mbaya. Mambo yote yatamalizwa kabla ya kuingia peponi. Jambo la pili, hakuna kutokuridhika peponi, na utampenda mwenza wako iwe ni wa peponi au wa duniani, yeyote atakayekuwa yule utampenda tu. Na jambo la mwisho zuri ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza kuhusiana na wanandoa peponi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila atakapomuona mmoja wenu mwenza wake peponi, basi atamuona kuwa amezidi uzuri kuliko alivyomuona mara ya mwisho. Utamwambia mke wako kwa mke wangu umezidi uzuri kuliko nilivyokuona mara ya mwisho, na mke wako atajibu na kusema subhanallah, na wewe umezidi kuwa handsome kuliko mara ya mwisho nilivyokuona. Kwa hiyo moja katika neema za Allah peponi ni kuwa amewajalia wanandoa kuwa na uzuri wa kuzidi, mapenzi ya kuzidi. Kwa hiyo kila kitu kizuri yani kinazidi peponi, tofauti na tunapokuwa duniani ambapo muonekano wetu kila siku zikienda tunazeeka na kupungukiwa na hamu. Lakini subhanallah, peponi Allah anatuzidishia hamu na anatuzidishia uzuri na anatuzidishia mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanazidi na kuzidi kuimarika tukiwa peponi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pepo na atuingize katika Jannatul Firdaus tukiwa na wanandoa wetu, atujalie tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.